بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1441, katika silsila ya ad-durus al-manhajiyya tuendelea kusoma risala usulu ad-da'wah as-salafiyya للشيخ الفاضل الدكتور عبد السلام بن برجس رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia al-asl al-khamis, msingi wa tano miongoni mwa misingi ya da'wa salafia al-mubaraka, al-ihtimam bisunnati an-nabawiyya, ni kuwa na ihtimam na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, والحرص على العمل بها والدعوة إلى ذلك, نكون حرص na pupa ya kutendea kazi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulingania watu katika hilo. Na haya ni katika mambo ambayo yako wazi utayaona na wale wanaoshikamana na hii da'wa mubaraka, kuwa wao kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kadri ya vile atakavyowezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: فلقد تواترت النصوص من الكتاب والسنة وأقوال الصحابة والتابعين على الترغيب في العمل بالسنة والحث على التمسك بها. Zimekuja nusus kwa njia nyingi mutawatir. Zimekuja nusus katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na maneno ya masahaba na tabi'in katika kuhimiza kuitendea kazi sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuhimiza watu kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min ashhari al-ahadith, miongoni mwa nusus na hadithi ambayo ni mashuhuri sana katika hilo, حديث العرباض ابن سارية رضي الله عنه أنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. Mtume صلى الله عليه وسلم aliwapa mawaidha masahaba wake, macho yakatokwa na machozi kwa maneno mazito aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyoyo zikaingiwa na hofu za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum.
Sababu nyoyo zao zilikuwa hai zikiathirika na maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. فقلنا يا رسول الله إن هذه لموعظة مودع. Akamwambia ya Rasulullah, hakika haya ni mawaidha ya mtu anayetuaga, maana twaisi kama watuaga ya Rasulullah. Faausina, basi tuusie ya Rasulullah, tuomba wasia kutoka kwako. Qala taraktukum ala albayda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nimewaacha kweupe, lailuha kanahariha, usiku kama mchana, kweupe. Dini aliyoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala imetimia na kukamilika, nyeupe kabisa. La yazighu anha ba'di illa halik, hata pinda na kuiwacha hii njia baada ya mimi kuondoka isipokuwa aliyeangamia. Kuangamia kutapatikana kwa wale watakaowacha njia hii nyeupe aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio watakaoangamia, wakazua katika dini ya Allah mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaamrisha wala mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Hao wataangamia. Lakini leo tizama mizani ya watu. Leo wamekuwa baadhi ya Waislamu huwaona wale wanaoshikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hawa ndio wataangamia, na wale ambao wako salama ni wale ambao wamezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu al-afiyata wassalama. Innaha al-ghurba, ni ugeni mkubwa uliowapata ahlus sunna leo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Kwa yule anayeshikamana na njia hii nyeupe aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo atakuwa ametoka kutokamana na wale watakaoangamia. Kinyume cha hivyo ataangamia. Waman ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, na atakayeishi kati yenu nyinyi ataona ikhtilafu nyingi. Na hapa ni muhimu tuelewe ikhtilafu hii ambayo ameisimanga Mtume sallallahu alaihi wasallam sio ikhtilaf ya masail ijtihadiyya. Kwa mfano, je, baada ya rukuu niweke mikono juu ya kifua ama niawache? Masala ijtihadia, wanaovyuoni wengine wakaenda kuwaregesha kwenye kifua, wengine wakaenda la, bali yawache. Na masail mengine ambayo ni ijtihadia, wamekhtalifiana wanaovyuoni wa fiqh. Ahlul bid'ah wal ahwa wajaribu sana kuwafahamisha watu kuwa ni kama hii hadithi imeruhusu watu kukhtalifiana, kisha mifano wanayoyapiga ni kama hiyo. Hii ndiyo mifano wanayoipiga. Shamsikia mmoja azungumza na jazba hizbi mmoja wa hapa Mombasa, ikhtilaf ziko na zitaendelea kuwepo, zilikuwepo, na ndio maana kuna haya madhehebu manne ya bulha ya bulha. Mtume sallama hakukusudia hayo. Ikhtilafu inayokusudiwa hapa ni katika misingi ya dini ya Allah. Hiyo ndio ikhtilaf madhmum. Ni wajibu watu washikamane na misingi aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajibu.
Wajib kushikamana na mfumo aliyokuja nao Mtume sallam akawaachia masahaba wake. Wajib, huna khiari. Basi mwajiona nyinyi tu mko kwenye haki. Naam, hii ndiyo haki. Salafu salih wako kwenye haki, wameshikamana na haki ambayo Mtume sallama amewafundisha. Hawakukhtalifiana masahaba katika misingi ya sheria ya Allah. Ikiwa ni ikhtilafu ijtihadia, hili ikuwepo tangu wakati Mtume sallama yuko hai, masahaba wamekhtalifiana katika masaili ijtihadia. Kwa mfano, alipoambia Mtume sallam la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, na kisa maarufa. Sasa mifano kama hii utaona hawa mahizbi wakipiga, mbona masahaba walikhtalifiana? Kwa hivyo nini maana ya maneno ya Mtume sallam alipoambia masahaba waman ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira? Je, alisifu ama ni jambo ambalo amelisimanga Mtume sallam? Kwa masala ijtihadia ni mengine, fiqi ambao wamefanya ijtihad maulama, ambayo hayo masail pia yatakikana Muislamu awe atataharra na kufanya bidii kuipata haki katika masail hayo. Haimaanishi basi kwa mfano maulama wamekhtalifiana basi una ruhusa ya kufanya unavyotaka wewe. Sasa wamekhtalifiana, huyu asema yafaa, huyu asema haifai. Sasa mimi nikiangalia hii nikisema yafaa ndo itakuwa yanasibiana na mimi ninavyotaka. La, ni wajibu juu yako kuangalia dalili katika swala hili, wajibu, si kufuata matamanio ya nafsi. Mpaka ikafika miongoni mwa Hizb al-Ikhwan wakatokea katika wale munadhiri wa Hizb al-Ikhwan kusema kuwa hakuna matatizo kwa mtu kuangalia katika kila madhehebu kinachomfaa akachukua. Hadhihi hiya zandaqa, huu ndio uzandiki sasa wa ukusanya wewe. Zallat al-ulama ndio yeye achukue ili dini yake iwe imetoboka toboka. Mbona nguo yako uvai iliyotoboka toboka? Tafuta kanzu hivi imetoboka toboka huku kwenye makalio, huku mbele imetoboka toboka kwenye mapaja imetoboka toboka. Wachana wale wenda wazimu wale. Kuna watu wavaa nguo kama hizo, wale hatuzungumzii, tukuzungumzia wewe ambaye wazungumza kwa niaba ya dini. Kwa hata katika masail fiqhiyya ijtihadia pia hapo watakikana uangalie ni kauli ipi ambayo dalili yake na nguvu ndio fuate, si kwa hawa ya nafsi. Waman ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati. Kwa Mtume salama ametaja ugonjwa kisha akataja dawa. Dawa ya kuepuka hayo niliyoyataja ni nyinyi mshikamane na sunna zangu. Shikamaneni na sunna zangu, na wahusia hilo. Wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, na mwenendo wa wale makhalifa waongofu baada yangu, Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali radiyallahu anhum. Mtume sallam akasema addu alaiha bin nawajib, ziumeni kwa magego. Achaneni na wale wanaoambia mutashaddid huyu bwana. Tunaambiwa hivyo sisi. Addu alaiha bin nawajidh, ziumeni kwa magego. Huyu anayezungumza maneno kama haya yuelewa haya maneno ya Mtume sallam, addu alaiha bin nawajidh, bimaana kamata sunna za Mtume sallam kisawasawa kwa magego yako, hata ikifikia kichwa cha toka na kitoke, lakini kitatoka nikiwa nimekamata pale, siwachi. Akila nyama yeye wajua addu alaiha bin nawajidh maana yake nini? Imeitwa bid'a. Akiwa la nyama yuelewa addu alaiha bin nawajidh, lakini sunna za Mtume sallam haelewi. Mbona ukitafuna nyama ukiona ngumu waitafuna na magego, ukahakikisha utaingoa, sio utaitoa kwenye mfupa wake kisawa sawa. Sasa huo mfano huo, sunna yatakikana ushikamane nazo kisawa sawa za Mtume sallam, usiwache kwa kadri ya vile Allah atakavyokuwezesha. وقوله عليه الصلاة والسلام عليكم بسنة أي طريقة التي أنا عليها مما فصلته لكم من الأحكام.
Au mimma fassaltuhu lakum min al-ahkam, sawa kanat i'tiqadiyya au amaliyya, wajiba au manduba. Alaikum bisunnati, shikamaneni na njia yangu ambayo mimi ninayoifuata, niliyowapambanulia na kuwaekea wazi katika ahkam, iwe sawa ni katika i'tiqad, iwe ni sawa ni katika amalia, katika ibada na vinginevyo, iwe ni wajib, iwe ni jambo la kupendekezwa, shikamaneni na sunna zangu na mwenendo wangu kwa ujumla. Wa amma takhsis al-usuliyin للسنة بأنها المطلوب طلبا غير جازم. Ama kuhusisha wanaovyuoni wa usul kuwa sunna ni kile kinachotakwa kwa mja kukifanya, lakini si kwa kulazimishwa, si kwa kutiliwa mkazo. Fahadha alistilah tari, hii ni istilah ambayo imeingia baadaye. Inma qasadu bihi at-tamyiz bainaha wa baina al-fardh au al-wajib. Kile walichokusudia ulama al-usul ni kutofautisha baina ya wajib na mustahab, kaita sunna kwa jina. Lakini hapa sio iliyokusudiwa. Hapa sunna ni njia yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. يقول قال فالسنة في لسان الشارع إذا أطلقت يراد بها الطريقة الشرعية التي كان عليها النبي صلى الله عليه وسلم في عباداته ومعاملاته وأخلاقه وحركاته وسكناته. Sunna katika ulimi wa sheria ikitajwa hivi mutlaqan, kinachokusudiwa ni njia ya kisheria aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ibada zake, miamala yake, akhlaq zake, kila haraka anayoifanya na kila kutulia kwake, vyote hivi vaingia katika sunna. Ikitajwa katika sheria sunna ya kusudiwa hivi. يقول عروة بن الزبير رحمة الله تعالى عليه: السنن السنن فإن السنن قوام الدين. Ikiwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wakielekeza watu katika kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam mpaka katika mauti yao, katika hali ya kuondoka duniani, bado wahimiza watu kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Urwa ibn Mas'ud ausia na kusema as-sunan as-sunan, bimaana ay ilzamu sunan, shikamaneni na sunna za Mtume sallam, fa inna sunana qiwamu ad-din, kwani hakika sunna ni nguzo ya dini. Sunna za Mtume sallam ni nguzo ya hii dini. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يتبع أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم وآثاره وحاله. Alikuwa Ibn Umar akifuata amri ya Mtume sallam na athar za Mtume sallam na ahwali za Mtume sallam, ajaribu kumwiga katika kila jambo. Wayahtamu bihi, na alikuwa na ihtimam kubwa sana na sunna, hatta innahu khifa ala aqlihi min ihtimamihi bidhalika, mpaka watu wakamuogopea akili yake namna alivyokuwa na ihtimam na jambo hilo. Kama akhrajahu Abu Nuaim wa ghayruhu. Ibn Umar alikuwa akifuata sana, hawachi, mpaka kuna mengine ambayo masahaba hawakuwafikiana na yeye. Kama kwa mfano anapoosha uso wakati wa udhu, alikuwa akiosha mpaka ndani ya macho, mpaka akapofuka kwa hili, ndani ya macho osha. Kwa ijtihadi yake akiona kuwa Mtume salama alikuwa akifanya hivyo.
Na wengine katika masahaba wakufanya hivyo. Lakini hii ni kukuonyesha namna gani alikuwa akimfuata Mtume sallam kwa kila anachoitakidi kwa hiki alikifanya Mtume sallam radhiyallahu anhu arda. Mpaka yasemekana wakamuogopea akili yake namna alivyokuwa akimfuata Mtume sallam. Na hawa ni wakweli katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayaqulu az-Zuhri rahimahullah, kana man madha min ulamaina yaqul, walikuwa wale waliopita katika wanaovyuoni wetu wakisema al-i'tisamu bisunnati najah, kushikamana na sunna ndiyo kuokoka jamani. Walilihtimami bisunnati fawaid kathira la tuhsa, watu kuwa na ihtimam na sunna kuna faida nyingi sana, idadi yake huwezi kudhibiti, lakini hapa atataja baadhi. Minha tahsilu almultazim biha درجة المحبوبية التي قال الله عز وجل فيها كما في الحديث القدسي. Ni yule anayeshikamana na sunna kupata daraja ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, darajatul mahbubiyya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza katika hadith qudsi. Na hadith qudsi ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala lafdhan wa ma'na, lakini sio Quran. Kuna tofauti ambazo si mahala pake hapa kutaja. Na wako baadhi wanaosema kuwa lafdhi ni ya Mtume sallam, maana kutoka kwa Allah, na hii taarifu ina makosa. Kwa nini ina makosa? Kwa sababu hii taarifu wanaoieleza bila pengine wao kufahamu imetokamana na Ashaira, kwa sababu wao hawaitakidi kuwa Allah azungumza, bali waitakidi hii Quran ni maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi yaliyoko katika dhati yake, lakini Allah hazungumzi. Hivi ndivyo wanavyoitakidi. Sasa katika kukwepa hilo, hapa wakaleta taarifu kuwa hadith qudsi ni maneno ya Allah, lakini maanan na lafdhi yatoka kwa Mtume sallam, la bali lafdhan wa ma'nan, Allah amezungumza haya kama vile katika Quran. Na tofauti ipo baina ya Quran na hadith qudsi. Mifano ya tofauti ni kuwa Quran, al-Quran yutaabadu bitilawatihi, kinyume na hadith qudsi. Kila harfu katika kitabu cha Allah ni hasana, wal hasanatu bi'ashri amthaliha, si kama mfano wa hadith qudsi. Kadhalika Quran yasomwa katika swala, soma Quran katika swala, suratul Fatiha ni nguzo katika swala uisoma, na yapendekezwa kusoma sura baada yake, lakini huwezi kufanya hivyo na hadith qudsi. Na hii faida nzuri sana ameizungumza Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah kuhusu hadith qudsi, kuwa lafdhan wa ma'nan min Allah. Hiyo ni min babi al-faida, tuendelee mbele. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika hadith qudsi, wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, hatawacha mja wangu kujikaribisha kwangu mimi na an-nawafil almustahabbat mpaka atafikia daraja nitampenda. Bimaana afunga somo za sunna, aswali swala za sunna, atoa sadaqat, afanya katika kila jambo, afanya nawafil mpaka nitampenda. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa rijlahu allati yamshi biha wa yadahu allati yabtishu biha wala in sa'alani a'taytuhu wala in ista'adha bi la'u'idhanna. Maana Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha katika kusikia kwake, kuona kwake, kutembea kwake, kunyosha kwa mkono kwake, na atakapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala chochote Allah atampa. Na akijikinga na Allah na kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na jambo lolote, Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda.
Hii daraja kuifikia ni mtu atekeleze mustahabbat, ibada za sunna, kufikia daraja kama hii. ومن فوائد التمسك بالسنة أنها تجبر الفرائض أو تجبر الفرائض. Somo za sunna, swala za sunna ni zenye kufunika funika yale mapengo yanayopatikana katika ibada zako za faradhi. Kwa ukitaka kuhifadhi faradhi yako ukaiweka vizuri, basi izungushe nje yake na sunna mustahabbat. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna awwala ma yuhasabu an-nasu bihi yawm al-qiyamati min a'malihim as-salah. Jambo la kwanza ambalo watu watahesabiwa siku ya kiyama ni sala. Fayaqulu Allahu limalaikatihi, Allah atawaambia malaika wake, undhuru fi salati abdi atammaha am naqasaha, tizameni sala ya mja wangu ameitimiza ama ina upungufu. Fa in kana intaqasa minha shay'an qala Allah, ikiwa kuna upungufu katika chochote miongoni mwa swala zake, Allah subhanahu wa ta'ala atasema kwa rehema zake, undhuru ila arhamir rahimin. Allah kwa rehema juu ya waja wake atawaambia malaika wake, undhuru hal li abdi min tatawwu, hebu tizameni huko mja wangu ana swala za sunna tatawwu. Fa in kana lahu tatawwu qala atimmu li abdi faridatahu min tatawwu'ihi. Allah atawaambia basi mtimizieni mja wangu faradhi yake kwa kutumia hizo sunna zake alizoziswali, ongezeni juu yake atimize faradhi yake. Na hizi ni katika ahadith za wanawavyuoni waliokwenda kuwa huenda mtu akaadhibiwa kwa kuacha sunna. Zile sunna ambazo watu wasema sunna tu, huenda mtu akaadhibiwa kwa kuziwacha. Kivipi? Hebu fikirieni huyu mja ikiwa hana swala za sunna, itajaliza pale faradhi yake? Taibi, isipojaliza si ashajiingiza katika maangamivu. Kwa mfano awe mja haswali ye sunna na faradhi yake na upungufu, hajajiweka katika sehemu ambayo yaweza kuadhibiwa. Naam, aweza kuadhibiwa katika hilo. Kwa mtu si dharau ukasema sunna tu, la, tekeleza maadamu Allah amekupa nguvu, swali sunna, funga saumu za sunna. Huwezi kujua ni amali gani ambayo inaweza kuwa ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala kukurehemu. Wa minha anna lilmutamassiki bisunnati fi akhir az-zamani ajran kabira, yule anayeshikamana na sunna katika akhir az-zaman ana ajri kubwa sana. لحديث عتبة بن غزوان أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن من ورائكم أيام الصبر للمتمسك فيهن يومئذ بما أنتم عليه أجر 50 منكم. Mtume صلى الله عليه وسلم asema huko mbeleni, mbele yenu kuna masiku ya subra. Wallahu a'lam, sisi tuishi katika masiku hayo. Haya masiku tunaoishi ni masiku yataka subra sana kushikamana sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba, huko mbele kuna masiku yataka subra sana. Anayeshikamana wakati huo, siku hiyo, na kile mlicho nacho nyinyi, ndio salafu salih hao. Wale watakaoshikamana na haya mlio nao nyinyi, awaambia masahaba salaf, atapata ajiri ya 50 katika masahaba. Mtu aweza kusema hapa, kwa hivyo watakuwa ni bora kuliko masahaba. Maana hii pia waweza kuisema hii ahlul bid'a katika makhurafi na katika au hizbiyun, i'tiradan ni kalamina. Wala mimi sishangae wakisema hivi. Waona washajiweka ndo wao basi wana ajiri ya masahaba 50. Ah, basi mwashinda masahaba, muonaje? Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Huwezi kufika daraja ya sahaba hata ukapewa ajiri hii ya 50 katika masahaba. Haimaanishi kuwa wewe sasa utakuwa ni mbora kuliko sahabi. Kwa nini? Pengine nitaeleza sababu moja ambao wahitaji wanaovyuoni. Mwanzo, dini ya Allah Kufikia kwetu ni lazima imepitia kwa nani? Kwa masahaba. Kwa hivyo hakuna kheri katika huu umma itakayofanywa isipokuwa na masahaba wana nini? Wana ajiri katika kheri kama ile inayofanywa, sababu wao ndio walioibeba hii dini kutoka kwa Mtume salama kuifikisha kwetu, si ndio? Sasa ikiwa wewe utapata ajiri ya watu 50 katika masahaba kwa amal unaoifanya ambayo kwa mfano ni hadithi ya Abu Huraira, na Abu Huraira atapata ngapi? Utamfikia lini wewe? Sio mafahamu. Hii yaeleza wingi wa ajira anayoipata, haielezi kuwa ana ubora kuliko nani? Kuliko sahaba. Hakuna anayeweza kuwa mbora kuliko masahaba. Kwa masahaba watabakia pale pale katika ubora wao, lakini ajiri huyu atakayoipata kwa kushikamana sunna za Mtume sallam apata ajiri ya 50 katika masahaba, mara 50 au ajiri ya 50 katika masahaba. Qalu ya nabii Allah aw minhum, kwetu sisi ama katika wao? Qala bal minkum, katika nyinyi. Na hii ni kuonyesha namna gani yataka subra sana kushikamana na sunna za Mtume sallam. Wallahi jambo hili lataka subra sana. Allah tuwezeshe sote na tupe thabat mpaka tukutane naye tukiwa katika hali ya kushikamana na mwenendo wa wale wema waliotangulia. Nasallallahu thabat. وقد كان السلف رحمة الله عليهم يشددون في ترك بعض السنن ويلومون تاركها مطلقا. Na walikuwa salafu salih wakifanya tashdid katika kuacha baadhi ya sunna, bali wamlaumu mutlaqan yule anayewacha sunna za Mtume sallam. Kuna watu hawafanyi sunna kabisa moja kwa moja. Kwa mfano haswali witri kabisa mpaka Ramadhani, tena akiwa atawahi kuswali tarawih kwa jamaa basi alhamdulillah ataswali witri, lakini maisha yake yaswali witri. Hawa kwa mfano salafu waliwalaumu kama hao, لأنه قد يتناوله عموم قوله عليه الصلاة والسلام فمن رغب عن سنتي فليس مني، kwa sababu huenda akaingia katika hii kauli ya Mtume sallam ambayo imeenea, mwenye kuichukia sunna yangu si katika mimi. Na wewe kuiwacha sunna ya Mtume sallama waweza kuingia katika maneno haya. Walidhalika qala al-Imam Ahmad man taraka al-witra fahuwa rajulu su. Imam Ahmad asema mwenye kuiwacha witr, yani kwa kudumu, ni mtu mwovu. La yanbaghi an tuqbala shahadatuhu, haimpasi mtu kama huyo kukubaliwa shahada yake. Ingawa hili wanaoviona wamelizungumza kuwa kumuita mtu kwa kuacha witri ni fasik huko. Hii ni katika kuonyesha kuwa salafu walikuwa wakifanya tashdid katika mambo ya sunna, watu wasiyawache. Kuna maelezo mazuri ya Sheikh Abdul Salam Al-Barjis mwenyewe. Ibn Barjas ana kitabu chake At-Tamassuku bis-Sunna, jina kama hilo, ndani ameeleza masala haya. Je, anayewacha sunan kwa kuendelea ni fasik? La, lakini kauli sahih kwa ni la. Maadamu ni mwadilifu atabakia kwa hadithi ya yule badui alipomwambia Mtume sallam, sizidishi zaidi ya haya ulioniambia, na Mtume sallam akasema aflaha in sadaqa, amefaulu ikiwa atasema kweli. Lakini hii ni mfano wa kuonyesha namna salaf walivyokuwa wakihimiza jambo la kufanya sunna za Mtume sallam. فكل ما ثبت من سنة الرسول صلى الله عليه وسلم نسعى سعيا حثيثا لتطبيقه وإحيائه بين الناس لعل الله أن يهبنا أجر من أحيا السنن. Kwa kila sunna katika sunna za Mtume sallam twaenda yani kwa kiasi ambacho itatabikishwa sunna kama ile na kuhuishwa sunna kama ile baina ya watu, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatupa ajiri ya wale wenye kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa watu waende taratibu tu hivi katika kuwafundisha watu sunna polepole mpaka watu waelewe, warudi katika sunna za Mtume sallam, watekeleze sunna za Mtume sallam.
Mpaka akitokea mtu akifanya inkar, yeye ndio aonekane mgeni. Bwana haya muyatoa wapi? Ah, leo uko wapi wewe? Watu wahudhuria darasa kule wasikia wewe hujui kama hii sunna. Ah, sijui, basi shauri yako utabakia nyuma baba. Watu wendao mbele huko, wewe umebaki hujui tu. Sasa ifikie hali kama hii, lakini hii haitafikia mpaka ahlus sunna wajitahidi sana na kumuomba Allah tawfiq na sadad katika kila msikiti wanaoshika darasa kuanzia alfajiri mpaka isha, watu wasoma tu, wawache waseme mpaka watachoka. Mahizbi na mubtadi'a ahlul ahwa waseme mpaka watachoka, lakini watu wasomeshe baada alfajiri darasa. Ikiwa mtu alikimbia hapo adhuhuri iko darasa, mwisho ataona haya. Baada al-asri darasa, baina al-maghrib wal-isha darasa iko. Akija saa 4 mchana hivi, wewe si kazi yako imamu? Kuna imamu wengine hana kazi nyingine kufanya, amekaa hapa pale msikiti, somesha basi. Kuna wale wao vijana wamo tu mitaani, wakusanye waweke msikitini, nitawasomesha Quran kuanzia muda huu mpaka huu, nasomesha tahfidh muda huu mpaka huu. Bwana, wazee ambao walipitwa wakati wa umri wao wa ujana hawakuwahi kusoma Quran, tufungua darasa hapa baina al-maghrib wal isha, tuanza qaida hapa nurania mwanzo mpaka mwisho. Mtu asilalamike ajui kusoma Quran, njooni bure, njooni hapa msome. Usiwe kama yule imamu Khutba bei gani? Atakulipa bei. Na darasa itakuwa bei gani? Na swala bei gani? Mfukuze yule imamu ukimwona hivyo. Hafai huyo. Hayuko hapo kwa ajili ya da'wa. Huyo yuko hapo kwa ajili ya mambo yake. Aha, ndio maana mkaona hawa jamaa zetu wengi hawafanyi da'wa kwa sababu mambo kama haya. Watu mmekitia maslahi tu ya tumbo, maslahi wewe ndaa basi kila siku tu. Salafi haiko hivyo. Inshallah tutakula mkate na chumvi, tuchanganye na maji, lakini da'wa biidhnillah ta'ala mpaka kufa. Wewe fanya da'wa tu. Na wewe nenda kasome tarehe za wanaovyuoni muasirin, uangalie namna walivyokuwa wakisomesha na kufanya da'wa, utajua kuwa hakuna lolote unalofanya. Vile utakavyofanya da'wa bado watu wachangamke bwana. Ahlul bid'a leo wamekwisha kwisha, hakuna nani msomi. Najua maneno atasema ona watu dharau wale, wajiona wao tu. Semeni ukweli, nani msomi katika hawa ambao yosomesha? Si wasomeshe basi kama ukweli. Tunataka kuona wakikaa chini wakisomesha, hawasomeshi. Sasa ndio wakati wake ahlu sunna kuchangamka kufundisha watu sunna waelewe. Kila mji kukipatikana misikiti miwili mitatu tu hivi itazaana tu, waiona ya zatu. Jamaa muona wale wachukua msikiti wetu, hawachukui, ni watu ndio waelewa sunna kisha wabadilika. Ukibadilika wapenda ile, wajua sunna ikiingia katika moyo wa mtu, subhanallah, ile mahaba anayokuwa na sunna ajabu. Jaribu tu ya kumregesha nyuma. Ndio maana tu da wakali kweli wale, si ukali, ana mahaba na Mtume salama ya kikweli ya kutekeleza sunna za Mtume salama. Kwa hivyo Allah Allah, duatu ahli sunna ndio wakati wetu sasa. Ikiwa ni mji khurafi, mji sufi, kusha mambo yao hao ndio kusha kabisa. Wako wapi marakizi zao? Ziko wapi? Zimekufulia mbali, alhamdulillah. Wala Allah asizihujishe. Waweza kuona msikiti mjengo mashallah mkubwa mzuri, hamna, alhamdulillah, yalla watu waswali, alhamdulillah. Lakini upande wa ilmu hamna. Na ukauona msikiti wa ahli sunna mdogo hivi, labda mtu amejenga nyumba yake kisha akasema chini hapa anafanya msikiti msalla tu. Haya, wapi ahli sunna salafiyin? Kisha uone pale, alhamdulillah, ukauona msikiti uko hai na durus ilmiya na watu wasomeshwa kila fani. Walillahi alhamdu wal minna, walillahi alhamdu wal minna. Na fadhila zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amewafikisha ahli sunna katika kuipenda ilmu na kupenda kuisomesha ilmu. Kwa vijana wanaosoma wafanye bidii katika kutafuta ilmu, hifadhi Quran, hifadhi sunan, Hifadhi katika kila fani mandhuma au matn katika kila fani. Soma, elewa ilmu, ukirudi kwenu lingania kwa kadri ya vile Allah amekuwezesha. Somesha watu. Wallahi kwa muda biidhnillahi ta'ala sunna za Mtume sallam zitafahamika na dini ya Allah itaeleweka, na wale waliokuwa nyuma wakipinga pinga wale sasa sauti zao zitaanza kushuka chini, zitashuka mwisho utaonekana hebu nyamazeni bwana, mlikuwa na nafasi ya mkusomesha, mlichezea watu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟